Habari ya jioni mtazamaji, natumai ubuheri wa afya mahali popote unaendelea kunitazama. Karibu tena, hapa ni BM Daily Politics ili niendelee kukuelimisha yale ambayo yanaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Mtazamaji, mwezi wa sita mwaka wa 2024, William Samoei Ruto alilazimika kulivunja lile baraza lake la mawaziri ambalo alikuwa ameanza kufanya kazi nalo pale mwaka wa 2022. Na baada ya kulivunja lile baraza lake la mawaziri, alitengeneza baraza lingine jipya. Na kwa wakati huu alitengeneza baraza jipya ambalo liliwahusisha viongozi kutoka kwenye upande wa ODM. Viongozi ambao walikuwa wanapinga serikali ya William Samoei Ruto, raundi hii walihusishwa kutengeneza serikali ya Kenya Kwanza. Na baada ya William Samoei Ruto kufanya hivyo, kuna wanasheria ambao walienda mahakamani wakiongozwa na Ole Kanchory ambao wamekuwa wakipinga mawaziri 14 ambao wanasemekana ya kwamba waliteuliwa kinyume na katiba na kinyume na sheria, kwa sababu katika wale mawaziri ambao waliweza kuteuliwa ndani ya lile baraza jipya la mawaziri la William Samoei Ruto, haswa wale ambao walikuwa wametoka kwenye upande wa upinzani kwenye chama cha ODM, kuna mawaziri ambao walikuwa wamepatikana na kashfa, ambao walikuwa wamepatikana na mambo ya ufisadi, na ndio manake William Samoei Ruto hakustahili kuwarudisha ndani ya serikali na pia hakustahili kuwateua na kuwaingiza ndani ya baraza lake jipya la mawaziri. Na hiyo kesi baada ya kupelekwa kotini, mtazamaji wangu, imekuwa tu ikisikizwa, na sasa siku ya leo Chief Justice Martha Koome ameweza kuteua majaji watatu ambao sasa watakuwa wanafanya uamuzi kuhusiana na huu uteuzi wa William Samoei Ruto wa hawa mawaziri 14, akiwemo Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya, John Mbadi, pia mtazamaji wangu Opiyo Wandayi, Kithure Kindiki, Soipan Tuya, Kipchumba Murkomen, Davis Chirchir na Alice Wahome. Hao ndio baadhi ya mawaziri ambao mahakama itakuwa inawatolea uamuzi kama bado wataendelea na kuwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto ama watatolewa katika zile nafasi yao kulingana na vile ambavyo sheria itaamua. Chief Justice Martha Koome appointed 3 judges of the High Court on Thursday to hear and determine a case challenging President William Ruto's expanded cabinet. Hao majaji, mtazamaji wangu, wameweza kuteuliwa siku ya leo, majaji watatu ambao sasa ndio wataanza kusikiza ile kesi ya kupinga wale macabinet secretary ambao waliweza kuhusishwa hivi majuzi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wengi wa mtazamaji wangu wako ndani ya zile ofisi kinyume na sheria, hawakufanyiwa uchunguzi wa kutosha, kwa sababu kuna wengine ambao wamekuwa na visa vya ufisadi na wamekuwa na makashfa mbalimbali, na William Samoei Ruto hakuangalia hayo mambo wakati alikuwa anawahusisha ndani ya serikali, kwa sababu nia ya William Samoei Ruto ilikuwa ni kumaliza chama cha upinzani ambacho kilikuwa kinamkosoa mara kwa mara, na kwa kuwahusisha ndani ya serikali inamaanisha kwamba aliweza kumaliza upinzani nguvu. Na mwanasheria Ole Kanchory ndio aliweza kuenda mahakamani ili kupinga uteuzi wa hawa mawaziri 14 ambao waliweza kuteuliwa kinyume na sheria. Lawyer Saitabao Ole Kanchory filed a petition in Malindi Court challenging nomination of 14 cabinet nominees who have since assumed office. According to lawyer Saitabao Ole Kanchory, the 14 appointed cabinet secretaries have questionable past over integrity issues and their appointment is a violation of the constitution. Mtazamaji, hiyo ndiyo kesi ambayo ilikuwa filed na mwanasheria Ole Kanchory ili kupinga hawa mawaziri wapya kutoka kwenye upande wa ODM na pia mawaziri wengine ambao waliweza kurudishwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, mawaziri ambao walikuwa wamehusika kwenye mambo ya ufisadi na bado William Samoei Ruto akawachukua na kuwarudisha ndani ya serikali ambayo ni kinyume na sheria.
Ole Kanchory added that an appointed minister is not supposed to hold office in a political party or be an elected or nominated member of parliament. Mtazamaji, katika lile baraza jipya la mawaziri ambalo William Samoei Ruto aliweza kulitengeneza, kuna wale mawaziri ambao walikuwa wanashikilia chama cha ODM. Mtazamaji, katika wale mawaziri wanne kutoka kwenye upande wa ODM ambao waliweza kuteuliwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, hao mawaziri walikuwa ni viongozi wa kile chama cha ODM. Ukiangalia mtu kama John Mbadi alikuwa chairman wa chama cha kisiasa. Wycliffe Oparanya alikuwa deputy party leader wa ODM. Ali Hassan Joho alikuwa deputy party leader wa chama cha ODM, na hao ndio walikuwa wanaongoza chama cha ODM ama chama cha upinzani kukosoa serikali ya William Samoei Ruto. Lakini kuchaguliwa kwao kama mawaziri ndani ya serikali ya William Samoei Ruto ilikuwa ni kinyume na sheria, kwa sababu hao ni wanasiasa na mawaziri hawafai kuwa wanasiasa, ambapo hiyo ni kinyume na sheria, na ndio manake aliweza kufile kesi ili waweze kutolewa katika zile nafasi zao ambazo waliweza kupewa na William Samoei Ruto. A cabinet secretary is an appointed state officer and shall therefore not hold office in a political party. A cabinet secretary shall not be a member of parliament. Mtazamaji, katika wale mawaziri wanne ambao waliteuliwa kutoka kwenye upande wa ODM, kuna mmoja ambaye alikuwa ni mbunge. Opiyo Wandayi alikuwa ni mbunge kwenye bunge la kitaifa. Na kwa hivyo hakuna vile ambavyo anaweza kushikilia nafasi mbili, akuwe mbunge na bado akuwe waziri, jambo ambalo linasababisha Ole Kanchory apinge uteuzi wa hawa mawaziri ambao walitoka kwenye upande wa ODM. Na pia kuna mwanasheria mwingine, mtazamaji wangu, ambaye pia aliweza kuelekea kotini ili kupinga uteuzi wa hawa mawaziri 14 ambao William Samoei Ruto aliweza kutengeneza baraza jipya. Julius Ogogo, through the Commission for Human and Justice, filed a petition to halt the appointment of leaders from ODM. In a petition, argued that appointment of the four into cabinet will conflict with the opposition's constitutional mandate of oversight of the government. Mtazamaji, pia kuna huyu mwanasheria mwingine ambaye anasema ya kwamba wakati William Samoei Ruto alitengeneza the broad-based government baada ya kuchagua wale mawaziri wanne, inamaanisha ya kwamba yale mambo ambayo yalikuwa yanafanywa na chama cha upinzani kukosoa serikali sasa hayatakuwa yanafanyika, kwa sababu wale ambao walikuwa wanakosoa serikali tayari wamechukuliwa wakawekwa ndani ya serikali, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu kukosoa yale mambo ambayo hayaendi vizuri. Kwa mfano hii mambo ya Adani deal, mtazamaji wangu, hawa viongozi wangekuwa kwenye upande wa upinzani saa hii wangekuwa mstari wa mbele kukosoa na kupinga iko kiwanja kisiuzwe. Lakini angalia hawa viongozi baada ya kuingia pale, wale viongozi ambao walikuwa wanaongoza chama cha ODM kama vile Raila Odinga, John Mbadi, Wycliffe Oparanya, Opiyo Wandayi, hao wote wamebaki kimya. Hakuna mmoja ambaye ameweza kuzungumzia kuhusiana na vile ambavyo kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kinataka kuuzwa. Lakini kama wangekuwa hawako ndani ya serikali, mtazamaji, hao ndio wangekuwa wanapinga kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport kisiuzwe. Kwa hivyo vile ambavyo William Samoei Ruto alifanya kwa kuwachukua hawa viongozi ilikuwa ni kinyume na sheria na katiba ya Kenya, kwa sababu wao walikuwa wanakosoa serikali, na sasa baada ya kuingia ndani ya serikali inamaanisha ya kwamba mambo sasa yatakuwa yanakubalika kwa urahisi na watafanya vile ambavyo serikali ya Kenya Kwanza imepanga. Kwa hivyo mtazamaji, kesi iko mahakamani na hawa majaji watatu watakuwa wanatoa uamuzi kuhusiana na appointment ya hawa macabinet secretaries 14 ndani ya lile baraza jipya la mawaziri la William Samoei Ruto, wakiwemo kina Opiyo Wandayi, John Mbadi, Kithure Kindiki, Soipan Tuya, Alice Wahome. Hao wote ni baadhi ya mawaziri 14 ambao wanaonekana ya kwamba hawafai kuwa wanashikilia zile nafasi ambazo wanazishikilia sasa hivi katika zile wizara ambazo waliweza kuchaguliwa na William Samoei Ruto. Mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa na hivi punde na mengi zaidi ya kufahamisha, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.